Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yetu mitatu katika kipindi chote cha miaka 5 iliyopita. Nitumie fursa hii pia kueleza kuwa tangu nimeingia ndani ya bunge hili leo nimeshuhudia mabadiliko mengi makubwa sana, tofauti na ilivyokuwa wakati mimi nikiwa mbunge. Hivi sasa nimeona hata waheshimiwa wabunge wanatumia vifaa vya kisasa kama vile tablets. Enzi zetu vifaa hivyo havikuwepo. Hivyo basi nakupongeza sana Mheshimiwa Spika kwa ubunifu huu, na nawapongeza sana waheshimiwa wabunge kwa kuweza kuvitumia vifaa hivi na hivyo kulifanya bunge letu kuwa la kisasa na la namna ya pekee. Mheshimiwa Spika, tarehe 20 Novemba mwaka 2015 nilikuja kuzindua bunge la 11 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo tena kwa madhumuni ya kutimiza matakwa ya katiba yetu nimekuja kulihutubia kwa mara ya mwisho ili hatimaye kuweza kuruhusu kuanza kwa mchakato wa chaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba 2020. Utakumbuka Mheshimiwa Spika, kwa wakati nikizindua bunge lako tukufu nilitumia fursa hiyo pia kutoa mwelekeo, kueleza malengo na pia kutaja vipaumbele vya serikali ya awamu ya tano. Siku ile nakumbuka nilieleza mambo mengi sana ambayo nafarijika kuona kuwa mengi tumefanikiwa kuyatekeleza. Tumefanikiwa kuyatekeleza kama ambavyo waheshimiwa mawaziri mbalimbali walivyoeleza wakati wakiwasilisha bajeti zao. Namshukuru pia Mheshimiwa Waziri wa Fedha ambaye naye wakati wa kuwasilisha hotuba ya bajeti serikali alitoa ufafanuzi wa mafanikio tuliyoyapata. Aidha jana Mheshimiwa Waziri Mkuu alitoa maelezo ya kina kuhusu mafanikio yaliyopatikana. Ninawashukuru sana. Kwa ujumla naweza kusema katika kipindi cha miaka 5 iliyopita tumeweza kutimiza wajibu wetu kwa kuwatumikia Watanzania kwa kiasi kikubwa. Na tumeweza kufanya hivyo kutokana na ushirikiano mkubwa tulioupata kutoka kwa Watanzania wote. Nitumie fursa hii kuwashukuru ninyi waheshimiwa wabunge kwa kuishauri vyema na pia kuisimamia vizuri serikali katika kutekeleza majukumu yake. Aidha, napenda pia kuwashukuru sana waheshimiwa madiwani kwa kusimamia vizuri utekelezaji wa shughuli mbalimbali za maendeleo kwenye maeneo yao. Kama mnavyofahamu, madiwani ni kiungo muhimu kati ya wananchi na serikali, lakini pia kati yenu waheshimiwa wabunge pamoja na wananchi mnaowaongoza. Nawashukuru sana. Na kwa kutambua hivyo hatuna budi kuwashukuru waheshimiwa madiwani wetu. Napenda pia nitumie fursa hii kuwashukuru watangulizi wangu kuanzia awamu ya kwanza iliyoongozwa na Baba wa Taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, awamu ya pili iliyoongozwa na Mzee Ali Hassan Mwinyi, awamu ya tatu iliyoongozwa na Mzee Benjamin William Mkapa, pamoja na awamu ya nne iliyoongozwa na Mzee Jakaya Mrisho Kikwete. Watangulizi wangu hawa waliweka misingi ya mazingira yanayowezesha kupata Mzee wetu Mwinyi ambaye alijulikana kwa jina la Mzee Ruksa, Mzee Mkapa alijulikana kwa jina la Mzee Ukweli na Uwazi, na Mzee Kikwete alijulikana kama mzee wa ari mpya, nguvu mpya na kasi mpya. Ninawashukuru kwa ushauri wao mbalimbali waliotupatia katika kipindi chote cha miaka 5 iliyopita. Nikiri tu kwamba ushauri wao umenisaidia sana mimi binafsi pamoja na serikali ninayoiongoza. Nawashukuru pia makamu wa rais mstaafu, marais wa Zanzibar wastaafu na mawaziri wakuu wastaafu kwa ushirikiano wao. Mheshimiwa Spika, ninawashukuru sana. Mheshimiwa Spika, kama utakavyokumbuka, mojawapo ya ahadi kubwa niliyoitoa wakati wa kuzindua Bunge ilikuwa kudumisha amani, umoja, mshikamano, mapinduzi matukufu ya Zanzibar pamoja na muungano wetu, na hali kadhalika kuimarisha amani, ulinzi, usalama na utulivu wa nchi yetu. Watanzania tumeendelea kubaki kuwa wamoja na tumeendelea kushirikiana licha ya tofauti zetu za dini, kabila, rangi, ufuasi wa vyama vya siasa au mahali tunakotoka. Muungano wetu pia umeendelea kuimarika. Tumeweza kushughulikia baadhi ya changamoto za muungano na kufikia mafanikio na makubaliano, ikiwemo kuhusu swala la gharama za kushusha mizigo, yani landing fees, na pia kufuta kodi ya ongezeko la thamani pamoja na malimbikizo ya kodi hiyo ya shilingi bilioni 22.9 ambayo shirika la umeme Zanzibar ZECO ilikuwa ikidaiwa na TANESCO. Mheshimiwa Spika, pia tumefanikiwa kulinda mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Kuhusu amani, ulinzi na usalama, nchi yetu imeendelea kuwa kisiwa cha amani na mipaka yake imebaki kuwa salama. Utakumbuka kuwa wakati tukiingia madarakani kulikuwepo na wimbi kubwa la uhalifu wa kutumia silaha pamoja na vitendo vingine vya kihalifu ikiwemo matukio ya mauaji kule Kibiti na Rufiji. Hata hivyo, kutokana na kazi kubwa iliyofanywa na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, vitendo vyote hivyo vilikomeshwa na nchi yetu. Na napenda niseme kwamba nchi yetu kwa sasa ipo salama. Na katika kuthibitisha hilo, ripoti ya Global Peace Index ya mwaka 2020 imeitaja Tanzania kushika nafasi ya kwanza kwa amani na utulivu kwenye eneo la Afrika Mashariki na ya saba kwa nchi za Afrika zilizoko kusini mwa jangwa la Sahara. Kwa niaba yenu waheshimiwa wabunge na kwa niaba ya Watanzania wote, navipongeza sana vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa kazi kubwa na nzuri walioifanya ya kusimamia amani nchini, na nawashukuru pia Watanzania kwa kutoa ushirikiano kwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Asanteni sana. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha miaka 5 iliyopita tumejitahidi pia kuimarisha maadili, nidhamu na utendaji kazi serikalini. Kama tulivyoahidi, hatutakuwa na mzaha kwa viongozi na watumishi wazembe walioshindwa kufanya kazi kwa weledi, nidhamu, maarifa na uadilifu. Viongozi na watumishi wa namna hiyo walichukuliwa hatua za kinidhamu, ikiwemo kuwatumbua, kuwashusha vyeo na mishahara au kuwapa onyo kali. Kwa mujibu wa takwimu zilizopo, Jumla ya watumishi 32,555 wamechukuliwa hatua mbalimbali, wakiwemo watumishi 15,508 ambao waliachishwa kazi kwa kukutwa na vyeti vya kugushi. Aidha, tulifuta ajira hewa 19,708 zilizokuwa zinaigharimu serikali kila mwezi kiasi cha shilingi bilioni 19.8. Hatua hii ilitoa fursa ya kuajiri watumishi wapya wenye sifa wapatao 74,173. Vile vile kufuatia hatua tulizochukua, tuliwapandisha vyeo watumishi 306,917 na kulipa madeni ya watumishi ya mishahara na yasiyo ya mishahara yenye thamani ya shilingi bilioni 472.6. Ya kimshahara ni shilingi bilioni 114.5 na yasiyo ya kimishahara ni shilingi bilioni 358.1. Waheshimiwa wabunge, tulifanya haya kwa lengo la kulinda heshima ya wafanyakazi na kuleta nidhamu kwenye utumishi wa umma. Sambamba na kuimarisha nidhamu, serikali tulizidisha mapambano dhidi ya rushwa, uhujumu uchumi na ufisadi. Utakumbuka kuwa wakati nikizindua bunge hili niliahidi kuanzisha mahakama ya uhujumu uchumi. Mahakama hiyo ilianzishwa mwaka 2016 na mpaka sasa imepokea mashauri 407 ambapo mashauri 385 tayari yamesikilizwa. Na zaidi ya hapo, katika kupambana na adui rushwa, taasisi yetu ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU imeweza kufungua mashauri 2256 ambapo mashauri 1926 tayari yametolewa uamuzi na serikali imepata ushindi kwenye mashauri 1013. Katika kipindi cha miaka mitano iliyopita, pia TAKUKURU imefanikiwa kuokoa kiasi cha shilingi bilioni 273.38 zikiwemo fedha walizokuwa wamedhulumiwa wakulima. Aidha, TAKUKURU imetaifisha fedha taslimu shilingi milioni 899, dola za Marekani milioni 1,191,651, euro milioni 4,301,399, nyumba 8 zenye thamani ya shilingi bilioni 11.6, magari matano yenye thamani ya shilingi milioni 126 pamoja na viwanja vitano. Aidha, tumeweza kurejesha mali za serikali zilizochukuliwa na watu binafsi ama taasisi kinyume cha sheria, zikiwemo nyumba na majengo 98 ikiwemo Mbeya Hoteli, mashamba 23, viwanja 298, kampuni 3, magara 69. Vile vile kiasi cha fedha na mali zilizowekwa zuio zikisubiria kukamilika kwa taratibu za kisheria za utaifishaji ni shilingi bilioni 52.7, dola za Marekani milioni 55.8, euro milioni 4.3, magari 75, nyumba 41, viwanja 47 na mashamba 13. Ninawashukuru sana TAKUKURU kwa kazi nzuri waliofanya. Hii, Mheshimiwa Spika, bila shaka inaonyesha dhamira yetu isiyo na mashaka ya kupambana na rushwa na ufisadi. Na pongeza mhimili wa mahakama, TAKUKURU, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, Jeshi la Polisi pamoja na wananchi kwa ujumla kwa kufanikisha mapambano haya. Lakini pia nitumie fursa hii pia kuipongeza Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya kwa kufanikisha kudhibiti na kuvunja mitandao ya biashara hiyo haramu. Katika kipindi cha miaka mitano iliyopita, Jumla ya tani 97.99 za bangi, tani 85.84 za mirungi, kilo 567.96 za heroin na kilo 23.383 za cocaine zimekamatwa pamoja na watuhumiwa 37,104. 37,104. Hatua hizi ndizo zilifanya shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia masuala ya dawa za kulevya na uhalifu UNODC mwaka jana kuipongeza nchi yetu ya Tanzania kwa kupunguza uingizaji wa dawa za kulevya kwa asilimia 90.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.